Yes Lord. Oh, mimi na Roho atutie nguvu Baba bila kipimo.
Tuma Roho bila kipimo Bwana, bila kipimo.
Yeah. Oh, mimi na Roho tutie nguvu Baba bila kipimo.
Tuma Roho bila kipimo Bwana, bila kipimo.
Yes. Yes, Lord. My God. Oh, mimi na Roho atutie nguvu Yawe bila kipimo.
Tuma Roho bila kipimo Bwana, bila kipimo.
Malakashaga yalaba. Oh, la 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 la. Oh, tuma Roho bila kipimo Yawe, bila kipimo.
Tuma Roho bila kipimo Bwana, bila kipimo.
Oh, tuma Roho bila kipimo Yawe, bila kipimo.
Tuma Roho bila kipimo Bwana, bila kipimo.
Oh, tuma Roho pasipo na kipimo Yawe, bila kipimo.
Tuma Roho bila kipimo Bwana, bila kipimo.
I worship you my Father. Ninakuabudu asubuhi ya leo. Roho yangu inakuinua, roho yangu inakubariki, moyo wangu naumimina kwako asubuhi ya leo. Ninasarenda kwako asubuhi ya leo. Ninatubu dhambi na makosa yangu, kanisamehe. Ninaomba kuona mkono wako asubuhi ya leo. Ombi langu ni umiminie Roho wako Mtakatifu pasipo na kipimo. And I worship you my Father. Umekuwa Mungu mwema katika maisha yangu. Umenilinda kiajabu, umenisaidia kiajabu. Kule nimetoka ni msaada wako. Oh, kule nimetoka ni msaada wako. Kule nimetoka ni msaada wako. Kule umenitoa ni msaada wako. Safari imekuwa mrefu na ni msaada wako. Safari imekuwa mrefu na ni msaada wako. Umenishika mkono Jehova. Asubuhi ya leo niko na sababu zote za kukuabudu. Asubuhi ya leo niko na sababu zote za kukuhimidi. Asubuhi ya leo niko na sababu yote ya kusema asante, asante. Umekuwa msaada wa karibu, umekuwa msaada wa karibu kwangu. Kwa hakika nimekuona, nimeona msaada wako, nimeona neema yako. Oh my God, jina lako ni Ebeneza, jina lako ni Adonai. Safari imekuwa mrefu lakini umenisaidia. Nimekuwa, oh my God, nimekuwa mtu wa kutegemea neema yako. Ninakubariki asubuhi ya leo. Ninatubu dhambi zangu na makosa. Naomba unisamehe, unisamehe kule ambako nimekosea. Kama mwanadamu najua nimekukosea, naomba unisamehe. Kanisamehe asubuhi ya leo, kanisamehe, kanioshe kwa damu yako Yesu. Nimeona vitu ambavyo sistahili kuona, nimesikia vitu ambavyo sistahili kusikia, nimetafakari vitu ambavyo sistahili kutafakari. Oh my God, asubuhi ya leo naomba msamaha. Ninatubu dhambi zangu, natubu dhambi za nyumba yangu, natubu dhambi za familia yangu, natubu dhambi za wahuduma, natubu dhambi za washirika wa nyumba hii. Naomba ukatusamee, naomba ukatusamee, naomba ukakubali kuja kuwa pamoja nasi siku ya leo. Naomba ibada yetu na isiwe ni ibada pasipo na uwepo wako. Ibada yetu na isiwe ni ibada pasipo na msaada wako. Ninakulilia, ninakulilia asubuhi ya leo. Ninakulilia nikakuone, kakuone kwa ibada yetu, kakuone msaada wangu, kakuone Jehova. Naomba nikakuone ibada zetu, tukakuone ibada zetu, tukakuone siku ya leo. Kubali kumimina Roho wako pasipo na kipimo juu ya kila kiumbe. Kubali kumimina Roho wako pasipo na kipimo kwa kila mtu ambaye anajiunga nasi. Oh, naomba Roho wako Mtakatifu aingie katika ibada zetu, achukue nafasi ya katikati katika ibada zetu. Natamani kuongozwa na Roho, natamani kuongozwa na msaada wako. Ninakuabudu asubuhi ya leo. Naomba nikakuone, naomba nikakuone, naomba ibada zangu zikubalike mbele zako, ibada zangu zikubalike. Naomba maombi yangu na kilio changu. Oh Jehova, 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 naomba maombi yangu yakubalike, sadaka zangu zikubalike mbele ya uwepo wako Jehova. Maombi yangu yakubalike, naomba maombi yangu yakubalike, naomba sala zangu zikubalike. Naomba ibada ya leo iwe ni ibada ya kipekee. Tumeingia nafasi ya pili ya mwaka wa 2025, sehemu ya pili ya 2025 ni tarehe 1 mwezi wa Juni. Naomba Bwana kuanza na wewe, naomba kutembea na wewe, naomba Naomba ukanishike mkono, naomba nyumba hii, oh my God, ukatusaidie kusonga hatua ingine. Oh, naomba ukatushike mkono. Madhabahu haya ukayabariki, madhabahu haya ukayaweke uponyaji wako, ukayaweke miujiza, ukayaweke sauti yako. Madhabahu haya Jehova, naomba ukayaweke sauti yako. Naomba msaada wako, naomba msaada wako, naomba msaada wako. Kwa hakika kila mmoja ambaye ataingia ibada ya leo aseme kwa hakika ameona mkono wa Bwana. Naomba kuona mkono wako, naomba kuona mkono wako, kama vile Musa aliona mkono wako wakati wana wa Israeli walitolewa katika nchi ya utumwa. Naomba kuona mkono wako, naomba kuona mkono wako, kama vile wana wa Israeli waliona mkono wako wakati ukuta wa Yeriko na ulibomoka. Naomba kuona mkono wako, naomba kuona mkono wako, kama yule mtu ambaye alikaa kando kando ya birika za maji siku moja, oh my God, ukamtembelea Yesu akaona mkono wako. Natamani kuona mkono wako. Oh, moyo wangu unatamani, natamani kuona mkono wako kwa huduma hii, kuona mkono wako, kuona mkono wako. Oh, kwa maisha yangu natamani kuona mkono wako. Nimefika Nairobi, nione mkono wako. Nimeingia Nairobi, nione mkono wako. Natamani kuona mkono wako. Kanisaidie, katusaidie kama kanisa, ukatusaidie. Tunatamani kuona mkono wako. Ibada yetu ya leo tunatamani kuona mkono wako. Oh my God, tunatamani kuona mkono wako, tunatamani kuona mkono wako, tunatamani kuona mkono wako, mkono wako Jehova, mkono wako Jehova. Natamani kuona mkono wako, natamani kuona neema yako Jehova. Oh, asubuhi ya leo naomba usikie tu ombi langu. Natamani kuona mkono wako. Nyumba hii ijulikane kwa sababu ya mkono wako. Huduma yetu ijulikane kwa sababu ya mkono wako. Oh my God, nyosha mkono wako kama vile ulinyosha mkono wako wakati wa kanisa la kwanza. Oh my God, watu wakaona miujiza, watu wakaona ishara, watu wakaona maajabu. Naomba asubuhi ya leo, woi, naomba asubuhi ya leo, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Hey, baba yangu, nyosha mkono wako, elekeza mkono wako katika maisha yetu, elekeza mkono wako katika huduma yetu, elekeza mkono wako. Oh my God, katika ibada yetu ya leo natamani kuona mkono wako, kuona mkono wako. Wacha vipofu waone, wasikie, viziwi wasikie, vipofu waone, viwete watembee, wafu wafufuke. Nyosha mkono wako baba yangu, naomba, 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 nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako Jehova. Oh my God, mbele ya kiti chako cha enzi, mbele ya makerubi na maserafi, naomba ukanyoshe mkono wako, kanyoshe mkono wako katika huduma yetu Jehova, naomba ukanyoshe mkono wako. Oh my God, elekeza mkono wako katika maisha yetu. E Mungu naye inua, e Mungu naye tenda, e Mungu naye inua. Oh, naomba ukanyoshe mkono wako. E Mungu naye ponya, e Mungu naye fungua. Oh, naomba ukanyoshe mkono wako. Oh my God, tumefika mwezi wa sita, naomba unyoshe mkono wako, nyoshe mkono wako Jehova, nyoshe mkono wako. Oh, nyoshe mkono wako, nyoshe mkono wako kwa maisha yetu, nyoshe mkono wako. Oh, kanyoshe mkono wako, kanyoshe mkono wako. Tumefika nusu ya pili ya mwaka. Oh, naomba Bwana, kipengele cha mwaka huu ambacho kimesalia kisiwe cha kawaida. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha ukaokoe, nyosha mkono wako, nyosha ukaponye, nyosha mkono wako, nyosha ukatende makuu, nyosha mkono wako, nyosha Baba yetu. Oh, nakulilia, nakulilia asubuhi ya leo, nakulilia asubuhi ya leo, nakulilia asubuhi ya leo katika madhabahu haya. Nyosha mkono wako, elekeza mkono wako kwa hii madhabahu. Kutana na mioyo ya watu wako, kutana na mahitaji ya watu wako, kutana na matatizo ya watu wako. Watu wako wamepitia magumu, watu wako wamepitia mashida, watu wako Jehova, naomba unyoshe mkono wako, nyosha mkono La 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 la. Yelelelele. Ye. Ora mashagarara. Zagarara. Ingia kwa anga, shika mateka nguvu za giza. Ingia kwa anga, shika mateka utawala ambao umejiinua kinyume na ibada yetu. Ingia kwa anga, kamata kila wazo, kamata mkuu wa anga, kamata kila roho inayoinuka kinyume na maisha yetu. Oh, asubuhi ya leo ninaingia kwa anga, ninafuruga kila kazi ya kuzimu. Ninaingia kwa anga, ninashambulia kila utawala wa kigeni. Ninaingia kwa anga, ninashambulia kila mashetani, kila maroho, kila mapepo, kila madhabahu, kila sauti, kila wazo ambayo imeinuliwa kinyume na Kristo. Naingia kwa anga, nashika mateka, nashika mateka, nashika mateka, nashika mateka every secret society, nashika mateka wachawi wa Mavoko, wachawi wa Mlolongo, wachawi wa Nairobi, nashika mateka mkuu wa anga wa Nairobi, namshika mateka mkuu wa anga wa nchi kavu, mkuu wa anga wa baharini, nashambulia wewe. Kila roho ambayo inazuia watu wasije wakaja kwa ibada, nimeishika mateka, nimeishika mateka, nimeishika mateka. Ingia kwa anga, kamata kila roho inayozuia watu wasije hapa, shika mateka kila roho ya nyoka, shika mateka kila roho ya uchawi, shika mateka. Tunawakamata, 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 tunawakamata. Nafuruga kazi ya giza, nafuruga kazi ya giza, nafuruga kazi ya giza, nafuruga kazi ya uchawi kwa jina la Yesu. Kila sauti ya giza ambayo imeinuka kwa anga inazuia watu wasienda kuomba, hiyo sauti na inyamazisha kwa jina la Yesu. Kila madhabahu yanayotoa signal za kiroho kuzuia watu wasiabudu Bwana, kuzuia watu wasiungane na neema, tunakamata hizo signal, hizo sauti za mashetani kwa jina la Yesu. Nabomoa kazi za shetani, nabomoa kazi za shetani, nabomoa ulimwengu wa roho, nabomoa kazi za shetani, ulimwengu wa kiroho, nabomoa kazi za shetani. Nashika mateka, nashika mateka mkuu wa anga na jeshi lako, mkuu wa anga, malkia wa angani, malkia wa baharini, malkia wa nchi kavu, na madhabahu zako na mapepo yako na wanajeshi wako, nimewashika mateka, nimewashika mateka kwa jina la Yesu. Ingia kule ambako roho za watu zimefungwa, fungua roho za watu. Tunaingia kule ambako magereza ya kiroho, kila mahali ambapo roho za watu zimefungwa, tunazifungua, tunazifungua, tunazifungua. Kila mahali ambapo roho za watu na zimefungwa, tunazifungua, tunafungua. Kila mahali ambapo nafsi za watu zimefungwa, tunazifungua, tunazifungua, tunazifungua. Ingia kule kwa giza, huko ambako wamefunga watu wetu, tunawafungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunafungua mateka, tunafungua mateka, tunafungua mateka, tunafungua mateka, tunafungua mateka. Watu wetu ambao wamenaswa na nguvu za giza wanafunguliwa kwa jina la Yesu. Ingia kila mtaa wa Nairobi ukitaja na majina yake, ukifungua mateka. Naingia kule Kariobangi, nafungua mateka. Naingia kule Kawangware, nafungua mateka. Naingia kule Githurai, nafungua mateka. Naingia kule Njenga, naingia kule Kibera, nafungua mateka, nafungua mateka. Naingia kule Pipeline, naingia kule Tasia, naingia kule Utawala, nafungua mateka, nafungua mateka. Naingia kule Njiro, nafungua mateka. Kule Umoja, nafungua mateka. Fungua watu wa Mungu, fungua watu wa Mungu. Kule South B, South C, kule Runda, kule Muthaiga, nafungua watu wa Mungu. Kule Lang'ata, nafungua watu wa Mungu, nafungua watu wa Mungu, nafungua, fungua watu wa Mungu kila mahali ambapo wamefungwa. Hapa Mlolongo, hapa Mlolongo, phase 1, phase 2, phase 3, hata kule phase 4, hata kule Athi River, nafungua mateka, fungua mateka kila town ambao unaweza ukaikumbuka, fungua mateka. Kadhangaita, tunafungua mateka watu wa Mungu ambao wameshikwa mateka, tunawafungua, tunawafungua, tunawafungua kule Githurai, kule Kahawa West, tunawafungua watu wa Mungu ambao wameshikwa mateka kule Ruiru, tunawafungua, tunawafungua, tunawafungua watu wa Mungu ambao wameshikwa mateka. Tunaingia kila town Kenya mzima, Wanafunguliwa, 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 wanafunguliwa. Washirika wetu kutoka kila kaunti, kutoka kila kona ya dunia, kule Marekani, kule Saudi Arabia, wanafunguliwa. Afrika yote, Afrika yote, Europa yote, Amerika yote, Asia yote, wanafunguliwa, wanafunguliwa, wanafunguliwa. Mateka wanafunguliwa. Tunaamurisha mateka wafunguliwe, mateka wafunguliwe, mateka wafunguliwe, mateka wafunguliwe, mateka wafunguliwe. Tunaamurisha mateka wawekwe huru. Minyororo yote imefunga watu wa Mungu inakatika katika. Kila nira ambazo zimefunga watu wa Mungu wasije wakaokoka inakatika katika. Magonjwa yote, maradhi yote, mapepo yote, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto. Achilia watu wetu, achilia watu wetu. Misri ninakuamrisha, achilia Waisraeli, achilia. Ukiwa hapo, ingia kwa anga, fungua baraka yako, fungua huduma yako, fungua afya yako, fungua uponyaji wako, fungulisha ukombozi wako. Ingia kwa anga, fungua sauti yako, nafungua sauti yangu, nafungua baraka zangu, nafungua miujiza yangu. Mwezi wa sita nafungulisha chochote ambacho ni changu. Nafungua malaika ambao wametumwa wakuwe baraka kwangu, ninawafungua siku ya leo. Nafungua watu wazuri, nafungua mali yangu, nafungua magari yangu, nafungua pesa yangu, nafungua kazi zangu, nafungua upenyo, nafungua breakthrough kwa jina la Yesu. Ukiwa hapo, anza kutabiri juu ya maisha yako na mwezi wa sita na huduma hii. Ninatabiri mwezi wa sita juu ya maisha yangu, ninaenda kuona miujiza isiyo ya kawaida. Huduma hii tunaenda kuona, huduma hii tunaenda kuona mkono wa Bwana mwezi wa sita. Nafungua milango yake, nafungua milango yake, nafungua malango yake mwezi wa sita. Malaika Gabrieli, tembea pamoja nasi, tembea kwa hii madhabahu, tembea kwa nyumba yangu, tembea kwa huduma yetu, tembea kwa washirika wetu, tembea. Wakitazama huduma hii wakuone wewe, wewe ni Adonai. Wakitazama nyumba yangu wakuone wewe. Alama soya labagada yalaba. Come on, speak with other tongues. Nena na ndimi mahali ulipo. Yele makobragada yalama soka yalaba. Hey. Wakitazama maisha yangu wakuone wewe. Ele masobragada sayalama talabagada. Wo rabasho yanda labagada. Wakitazama huduma yangu wakuone, wakuone mwezi wa sita. Wakitazama huduma hii wakuone, wakuone Yesu, wakuone, wakuone Mtakatifu. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu mwezi wa sita, naachilia damu ya Yesu kila mahali ambapo tutapitia mwezi wa sita. Naachilia damu ya Yesu ibada zetu, naachilia damu ya Yesu barabarani, naachilia damu ya Yesu kwa nyumba zetu, kwa watoto wetu, kwa wazazi wetu, kwa washirika wetu. Ninatangaza damu ya Yesu inakomboa, damu ya Yesu inaokoa. Thank you Jesus. Oh, we bless you. Tunakubariki, tunakupenda. Oh, unastahili. Sifa zote ni zako. Ninakubariki, nasema ni asante kwa sababu umesikia maombi yetu. Jina lako libarikiwe. Wabarikiwe walioko kule nyumbani, tukaona mkono wako. Achilia sauti yako itembee dunia yote, iokoe na iponye na ifungue watu wako na ibariki. Kwa jina la Yesu nimebariki mwezi wa sita, ni mwezi wa utukufu na ushindi. Kwa jina la Yesu ni mwezi wa habari njema na watu wema. Natangaza tumeanza na ushindi na ushuhuda, tunamaliza mwezi huu na ushindi na ushuhuda. Jina lako libarikiwe, maana hakuna mwingine aliye kama wewe. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Mtu mmoja aseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Kama mwezi wa sita uko salama salimini, patia Yesu sadaka nzuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Basi pata nafasi yako uketi, Mungu akubariki. Kitabu ni kile cha Psalms, ni kile kitabu cha Psalms 35. Psalms 35 verse 1 kutelemuka. Mimi nitakupatia usome yote, lakini mimi sitakuwa na wakati huo sana kwa sababu ya kuangalia mambo mawili matatu. Ni Psalms 35 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 28. We are looking, we are examining, we are taking a spiritual x-ray ya maombi ya mtu anaitwa David. Nilikuambia ukitaka kusucceed ni maombi, ukitaka kusucceed ni prayer, lazima utafute watu walikuwa wanaomba kwa Biblia na uangalie mitindo ya maombi yao, pattern ya maombi yake.
Aha.
Amen.
Amen.
It's not just praying. You need to examine some patterns of prayer in the Bible. Then you will know how to pray, what to pray for, and what to expect in prayer.
Aha.
Amen.
Amen.
Psalms 35 verse 1 inasema,
Zaburi 35 mstari wa kwanza. E Bwana, pigana na wale wanaopigana nami, upigane na hao wanaopigana nami. Uchukue ngao na kigao, inuka unisaidie. Inuka, inua mkuki wako na fumo lako dhidi ya hao wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Wafedheheshwe na waaibishwe wale wanaotafuta uhai wangu, wanaofanya shauri kuniangamiza, warudishwe nyuma kwa hofu. Mstari wa 5. Wawe kama makapi yapeperushwayo na upepo.
Mstari wa 6.
Njia yao na iwe giza na ya utelezi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Contend, Lord, with those who contend with me. Fight against those who fight against me. Take up shield and armor. Arise and come to my aid. Brandish spear and javelin against those who pursue me. Say to me, I am your salvation. May those who seek my life be disgraced and put to shame. May those who plot my ruin be turned back in dismay. May they be like chaff before the wind, with the angel of the Lord driving them away. May their path be dark and slippery, with the angel of the Lord pursuing them. Na ni maombi ameomba mpaka mstari wa 28. Amen.
Amen.
Nataka tuangalie maombi haya kwa sababu kuna mambo mengi tunaweza tukayasoma hapa. The psalmist, he is praying. And this is not all of his prayer. We have so many prayers of the psalmist recorded in the Bible. And the reason why a prayer of a man can be recorded in the Bible is because that prayer produced results.
Amen.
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 I believe there were so many people who were praying during the time of psalmist, but their prayers were not recorded in the Bible. But the prayer of this man by the name of David, that prayer is recorded in the Bible. It means it is a pattern of prayer that we are supposed to follow.
Aha.
Hey, makaya laba kutalaba. It's a prayer that was written for us to examine, to check it, and to pray according to the psalmist, because that was the voice of God in a man. I want to prophesy to somebody.
Aha.
The month of June, you are going to pray a prayer.
Oh yes. Amen.
A prayer that will produce results.
Amen.
We have so many people praying, but they are not seeing results because they don't want to check the prayers of the patriarchs, men and women of God who walked with God and with power.
Aha. Aha. Aha.
Karabasakayalaba. Malakatayalaba. Something is happening this month of June.
Oh yes.
Something is happening.
Aha.
You people, I know I'm talking to the wrong people.
But let me talk to somebody here.
Aha.
There's a prayer we are going to pray.
Oh yes.
There's a reason why God has called us to be ministers.
Aha.
And it's because there's a prayer we must pray to protect ourselves, to protect our members, to protect the ministry, to protect the body of Christ.
Ah. Oh yes. Amen. Aha. Ah.
I prophesy there is a prayer you are going to pray.
Oh yes. Ah. Amen.
Today, David is here.
Aha.
I say David is here.
Oh yes.
Son of Jesse is here to teach us how he prayed.
Ah.
I say we have a patriarch here.
Amen. Oh yes.
We have an elder here.
Aha.
The psalmist is in our midst.
Ah.
Hey!
Hey.
Come on, put your hands together for Jesus.
Hallelujah.
Ninasema Daudi yako hapa leo atufundishe vile aliomba na kile kilimsaidia ya kwamba hajawahi poteza vita hata moja.
Amen. Aha. Ah. Amen.
Huyo Daudi anatufundisha leo.
Hey.
Sema, I receive Davidic anointing.
I receive
Ninapokea roho ya Daudi kwa jina la Yesu.
Napokea roho ya Daudi kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
So there are some things we can see here. Number one, the psalmist understood how to pray according to the situation he was facing.
Aha.
Amen.
Amen.
We have so many ministers who don't understand how to change dimensions of prayer according to situations. Hey, we pray according to situations.
Aha.
Tunaomba kulingana na hali.
Ah.
Hey, hey. Are you here, somebody?
Hey.
We pray according to the situations we are facing.
Yes. Oh yes.
The way I'm praying today is not the way I'm going to pray tomorrow.
Aha. Oh yes.
It's not the way I'm going to pray. It's not the way I'm going to pray next year.
Ah.
Because my prayer will be determined by the giant who is facing me.
Aha. Mm. Oh yes.
Hey!
Hey.
Karabashakayalaba.
Ah.
Glory to God.
Amen.
We have so many confused ministers. When devil is facing them, they are crying.
Aha.
Amen.
Amen.
They are crying. They don't know how to pray. When difficult situations are against them, they don't understand how to take authority and pray like David.
Aha. Amen.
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 David was a man of war. Anytime you are going through warfare, anytime you are going through battles in life, anytime you are experiencing attacks in your life, the best person to link and team up in the realm of the spirits is this man by the name David.
Aha. Aha. Amen.
He was a man of warfare.
Aha.
Since he was a young boy, I mean, he began his life with battles.
Mm. Aha.
He ended his life with battles.
Ah.
So, as long as you are facing battles and the ministry is facing battles, the best person to consult in the realm of the spirit, prophetically, and talk to him.
Mm. Oh yes. Aha. Ah. Oh yes. Ah.
Do you know this? The Amandos are still with us. Yes, he died, but he is still with us.
Aha.
Ah, you people, are you here, somebody?
Hey. Yes.
We still have his mantle here.
Aha.
His spirit is still with us.
Ah.
And he can teach us on how to counterattack different situations from different angles, using different dimensions in the spiritual realm.
Aha. Oh yes.
Glory to God.
Amen.
Thus, this man understood how to pray. He had a unique revelation on how to pray concerning different situations. Because we have so many prayers recorded in the Bible of this man. Amen.
Amen.
In actual sense, we are seeing even the apostles in the book of Acts of Apostles quoting the prayers of psalmist. Amen.
Amen.
Because he understood how to pray according to the giant he is facing. Alijua jinsi ya kuomba kulingana na kile ambacho kinamwangalia. So it is of paramount importance as a minister to catch this revelation, to pray according to the situation that you are in. Amen.
Amen.
That is why you see anybody who has released himself to pray and the Spirit of God is upon him, as we will be praying, you will see different people praying in different ways.
Aha.
Because we pray according to the situation that is against us.
Aha. Amen.
So the psalmist understood how to pray according to the situation he was going through. Amen.
Amen.
Number two, the prayer of the psalmist was arranged with the prayer points. It's kind of aliandika yale maombi. It was not just like just praying the way you want to pray. It's kind of he went somewhere. He wrote, I mean, he examined the enemy and he took the strong points to come and deal with them. I mean, to use them to deal with the enemy.
Aha.
So his prayer was structured. Amen.
Amen.
Kuna watu tu wanakujanga kuomba hawa, hata kutoka kule waliko hawajui wanakuja kuombea nini.
Aha.
Wako kwa maombi na hawajui wanaombea nini. Kuna wakati wa kupanga maombi na kuna wakati wa kuomba.
Aha. Amen.
Hujanipata vizuri kaka.
Ah.
Nimesema kuna wakati wa kupanga nini na kuna wakati wa kufanya nini?
Maombi wa kuomba.
Wa kuomba. According to the way David is praying, he had time to examine the situation he was going through.
Aha.
And he picked some points to come to address. Then he took those points and he went to prayer.
Ah.
Amen.
Amen.
Do you know kuna watu wako hapa, kuna njitu inawaangalia kuwapiga, na maana hawakupanga maombi.
Aha.
Tutamaliza ibada ya leo pasipo na kuongelesha hiyo jitu, na tunaweza tukamaliza mwaka mzima pasipo na kuongelesha hiyo jitu.
Aha. Amen.
Maana wanapoenda kwa maombi hawajipangi vile wataomba.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Walisema if you fail to plan, you plan to do what?
Aha.
To fail.
Hey.
If you fail to plan, you have already planned on how to fail.
Oh yes.
If you fail to plan, already you have planned how to fail.
Aha. Oh yes.
Karabasakayalaba.
Ah.
Hey, glory to God.
Ah. Amen.
Kuna watu wanakujanga kanisani, wana majitu yanawaangalia kule walipo.
Aha.
And I can tell you for free, watakuja ibada, watakuwa hapa, wataomba na wataongelesha Mungu kuhusu ile jitu.
Mm. Ah. Ah. Aha.
Maana they fail to plan how to pray.
Ah.
Before you do everything, plan.
Oh yes.
Karabasakayalaba.
Mm.
Yelamasopregadia. Lepasopa yalabagadasi. Rakatusha yalamazo yalima. Pelakutande maziki ribagadia. Parasu yandelebiko brigadia mazanda. Yalipa pazika. Meka kariba. Rabisa yande labisa yande. Arabi kobragadia zagadagada. Riposha yalamaza. Oh my God. Somebody say, my Father, my God, help me to know how to plan, how to pray.
My Father, my God, help me to know how to plan, how to pray.
Of course, there are different types of prayers.
Aha.
But this type of prayer David is praying, it is a prayer that demands planning.
Amen.
It's a prayer that demands analyzing the situation that you are going through and picking some points to use when you go into prayer. Some of us, we are speaking useless words when we are in our prayer.
Aha.
And Goliath is here. And we are not talking about the Goliath. Amen.
Amen.
You are not praying against the Goliath. He is waiting for you to finish praying so that he can oppress you again.
Aha.
Because you don't address that issue. Glory to God.
Amen.
So this man planned on how to pray. Amen.
Amen.
Angalia jirani yako, mwambie jipange unapoenda kuomba.
Jipange unapoenda kuomba kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Barikiwa sana Janet Karisa, tumepata sadaka yako. Mbeti Nzomo Pastor, Mungu akubariki sana. Anointing kubwa ikujie juu yako. Pastor Chandra Kamutuku, tumepata sadaka yako asubuhi ya leo ya mwezi wa 6. Ubarikiwe sana kwa jina la Yesu. Minister Nduku Mutuku, barikiwa sana, sadaka yako imeingia hapa. Mungu akubariki sana. Alfanzia Muya, sadaka yako imefika hapa kwa jina la Yesu. Pastor Caroline Ruben, wachungaji wanaendelea kubarikiwa. Hebu tupigie wachungaji wetu makofi mazuri.
Hallelujah.
Pastor Caroline Ruben, Mungu akubariki sana, sadaka yako imefika hapa ya dedication ya mwezi wako wa June. Mungu akubariki sana.
Somebody say, I'm going to plan how to pray.
I'm going to plan how to pray.
Amen.
Amen.
So David planned on how to pray. Number 3. The prayer of psalmist appears too hot for a junior student in school of warfare. The prayer of the psalmist appears too hot to handle, to be handled by a student, a junior student in school of warfare. In actual sense, one day I attended a service, and there was a bishop who was praying, or who was teaching us how to pray. And the people in that church were fasting. Amen. They were fasting.
Amen.
I mean, a long fasting, like more than 21 days fasting. Amen.
Amen.
And believers were very genuine and they were interceding seriously. Then they invited a pastor who happens not to be their own pastor, like a pastor from another ministry. Amen.
Amen.
So when that woman of God or that bishop stood on the altar, he started discouraging members not to pray according to David.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Alianza kuambia watu hata mkiomba msiombe kama Daudi. Because the prayer of the psalmist, I will surprise you. The prayer of the psalmist, sometimes it sounds like it is contradicting the word of God.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
It sounds like it is contradicting the word of God. Because you can say, man of God, but we are not supposed to kill people. Amen.
Amen.
But we are not supposed to pray such kind of a prayer. But also you need to understand, we are not supposed to love witches, demons, and wickedness.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
So this prayer cannot be handled by a junior student in school of warfare. You need to mature to know what David was really addressing.
Uh-huh.
You need to be sober in the realm of the spirit. You need to invite even his spirit to help you.
Ah. Oh, yeah.
Hey, Karabasaya Labagada.
Ah.
You people, I don't know whether you know, we can invite the spirit of Ezekiel, Jeremiah, Moses, all people of the heart. We can invite their spirit here. Do you know that?
Yes.
Do you know that?
Yes.
We are surrounded by the witness, by the cloud of witness.
Yes. Uh-huh.
Amen.
Amen.
Those who finished their job, their spirit are with us. Glory to God.
Amen.
We are surrounded by them. Glory to God.
Amen.
Oh, I pray for you in the name of Jesus Christ that you will understand this mystery.
Uh-huh. Oh, yes.
And that's why when Jesus was praying, Moses appeared.
Uh-huh.
Hey, Elijah also appeared.
Mm. Oh, yes.
While he was praying, Moses came, Elijah came, and they continued praying together with him.
Ah. Uh-huh. Oh, yes.
Ah, if in the time of Jesus, Moses came, Elijah came.
Ah. Uh-huh. Mm. Uh-huh.
Today, 1st of June, 2025, David is here.
Hey. Oh, yes. Uh-huh.
I say David is here.
Amen. Uh-huh.
David is here.
Oh, yes.
Oh my God.
Ah.
Somebody say, my Father, my God, I want to bless you because of this ministry.
My Father, my God, I want to bless you because of this ministry.
Because from today, I will be in David and David will be in me.
Because of today, I will be David, and David will be me.
Put your hands together for Jesus.
Hallelujah.
Lakata la masaya la bakataya.
Ah.
Rabiso yalima kobrigadia. So the prayer pattern of psalmist, as long as you are a junior student in school of warfare, you will not understand what he was saying. You will not understand what he was facing.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
But a situation can arise in our ministry. A situation can arise in our lives.
Mm.
A situation can arise in our family, whereby we will be demanded by all dimensions to locate the prayer of David and pray according to David.
Oh, yes. Amen.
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 Number 4, the prayer of psalmist is a warfare between the righteous and the wicked. There's a line that is drawn by this man.
Uh-huh.
When he's praying, he's kind of saying the righteous people are on this side and the wicked people are on the other side.
Ah. Uh-huh.
So he has drawn a line.
Mm.
Amen.
Amen.
Now we can see that pattern.
Even in the time of Moses, in the time of Joshua, we can see that such kind of a pattern. Amen.
Amen.
Unaona Joshua anasema, you people choose who you are going to serve. But me and my family, we belong to this side.
Aha. Oh yes.
Amen.
Amen.
Moses told them, those who are on side, come here. Those who are on the other side of rebellious, go on the other side.
Aha.
Amen.
Amen.
So it's a prayer between the righteous and the wicked.
Amen.
Glory to God.
Amen.
And you know, anytime you define prayer in a such kind of a way, you are very powerful.
Aha.
Ukitangaza maombi ni kwamba ni between the righteous and the wicked.
Aha.
All people who are righteous come to give you backup.
Aha.
Amen.
Amen.
There's a way you can frame a prayer to be like between the church and the devil. And yet the problem is between you and the witch somewhere. I'm talking to the wrong people this morning.
Right people.
Nasema kuna vile unaweza ukaunda maombi.
Aha.
Ni wewe unapitia, ni wewe unapigana na mchawi kwa ploti.
Ah.
Lakini una frame the prayer as if it is between, I mean, God and the devil, the church and the devil.
Ah. Oh, yes. Aha.
Amen.
Amen.
Siku ile utasikia mtu anapitia kitu kigumu, alafu anaanza kusema wewe shetani ambao unasumbua kanisa.
Aha.
Ujue huyo mtu automatically atashinda hiyo vita.
Oh yes.
Maana kanisa yote dunia mzima itakuja impatie support.
Aha. Ah.
Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
I'm telling you, this man was very sharp in the realm of the spirit.
Ah. Oh yes.
When he was praying against his enemy, he meant the prayer to sound like it's a prayer between the wicked and the righteous.
Aha. Amen.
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 So you need to understand, sometimes according to situation that you are going through, you can draw a line na utangaze ya kwamba hii vita ninapitia ni kanisa linapitia.
Aha. Mm. Aha. Oh yes.
Oh, maybe sijui kama mnajua nyinyi watu ya kwamba a pastor can go through hard problems because of his members.
Mm.
You know that?
Yes.
A man of God can go through hard problems, not because of himself, but because of the people he presents.
Aha. Oh yes.
Oh, you people, I don't know whether you know, Jesus Christ, he did not die because of his sins.
Aha.
He died because of our sins.
Oh yes.
Now you see the concept.
Yes.
You see it now?
Yes.
Jesus died because of all of us.
Aha.
So a battle can be framed against you, but it's against the church.
Ah. Oh yes. Ah.
You will say, you see me, I'm nobody in the church. I'm just a media person. Me, I'm nobody in the church. I'm just like an usher. Kazi yangu ni kuosha. No, kuna vita inaweza ikaletwa kwako kwa sababu ya kanisa.
Aha. Amen.
Na kwa hivyo Daudi alijua vita vyote ambavyo vinaletwa juu yake za aina hiyo, naye atachola mstari.
Aha. Mm.
So vita yake ilikuwa between the righteous and the wicked.
Oh yes. Aha. Amen.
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 Na wakati unachola vita kama hiyo ama maombi kama hayo, watu wote wateule, hata wale wanaomba milimani, wale wanaomba wakiwa Tanzania, wale wanaomba wakiwa Asia, wale wanaomba wakiwa Amerika, wote in one way or the other, kuna vile maombi yao nusu itachukuliwa, itapatiwa wewe, itachukuliwa maombi yao wakiwa mikesha, wakiwa milimani, wakiwa wanafunga, maombi yao.
Aha. Ah. Oh yes. Aha. Aha. Ah. Eh. Oh yes. Aha. Ah. Oh yes. Ah.
Maana umesema vita is between the righteous and the wicked.
Aha. Oh yes.
Are you understanding somebody?
Amen. Yes.
Amen.
Amen.
So this man, the psalmist, understood how to frame the prayer. Nakwambia kuna watu wako hapa, ukijua hiyo siri, umaskini unakwisha kwako leo saa hii.
Aha. Amen.
Ukijua hiyo siri, vita unaopitia itakwisha saa hii.
Amen.
Ukichola ni kama hiyo shida uko nayo sio yako, inapigwa wateule.
Aha.
It's between wateule na watu waovu.
Oh yes.
Mbingu itakupatia support kwa haraka.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Sema Bwana Yesu, asubuhi ya siku ya leo nitengeneze nikaombe.
Bwana Yesu, asubuhi ya siku ya leo nitengeneze nikaombe.
Sema roho ya Daudi nitembelee leo.
Roho ya Daudi nitembelee leo.
Haleluya.
Amen.
Barikiwa sana Pastor Charles Ngari, tumepata sadaka yako. Pastor Ann Mwende, tumepata sadaka yako. Wachungaji wanaendelea kubarikiwa na kuinuliwa.
Ah.
Mwezi wa 6, sadaka yako inapofika hapa, mbingu ya baraka inafunguka.
Oh yes. Aha. Amen.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Number 4, the psalmist prayer demonstrated total hatred to wickedness.
Aha.
I mean, this man, he behaved like God. This man, I mean, he received a character of God whereby he hated evil and demons and wicked people with total hatred. Amen.
Amen.
He was like, he was mad against the heathen. Mad against demonic people. The way he is praying, anakaa ni kama wakapatana cha kimwili karibu, anaweza akawang'oa macho.
Aha.
Amen. The way this man is praying, ni kama angepatana na huyo mtu anamsumbua, angemchinja.
Amen. Aha.
Glory to God.
Amen.
Na ndio unaona watu wa kale hizo vitu walikuwa wanazifanya sana. Amen.
Amen.
Because it demonstrated the spirit they carried and the character of God that portrayed that they hate wickedness with total hatred.
Aha.
You are not understanding what I'm saying. You know, ukishika hii point utabarikiwa. Amen.
Amen.
This man, the prayer of psalmist, demonstrated total hatred to the wickedness.
Aha.
And the people of those times, there's a way they used to hate wickedness such that even when they confronted witches, they killed them. Elijah killed witches. I mean physically.
Aha.
I'm talking about physically.
Aha.
Amen.
Amen.
That was the spirit that he was carrying. That is why sometimes you see the man of God sometimes slapping people. Amen. Because of the spirit that is, he hates wickedness. Are you people, you are not understanding what I'm saying.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Even somebody sleeping in the church, wake up. It's not about, he is not hating this man, but he hates wickedness. Are you here?
Yeah.
Somebody?
Yes.
Peter, the enemy of Jesus comes to take him up. Anatoa upanga. Anachinja sikio, inaenda chini.
Aha.
Hey, glory to God.
Amen.
Elijah anashika wachawi. Anasema chinja hawa. It's not just about kuchinja. It's about the spirit that he carries. The way it hates wickedness.
Aha.
Glory to God.
Amen.
So psalmist, he portrayed a character in his prayer.
Aha.
A character that hates wickedness.
Aha.
Kuna watu unasikianga wakiomba hapa. Nashika wachawi, nashika walogi, nashika nyinyi na wakatakata. Na mchawi akisimama hapa akwambie mimi ndio mchawi ulikuwa unaomba, ulikuwa tunasumbuana nini? Utaona mtu anatoroka.
Aha.
Amen.
Amen.
Anatoroka. But with this kind of a character, you saw the other time, the man of God in Nigeria, Bishop, a huge man of God in the realm of the spirit. I mean, the greatest of all. Amen.
Amen.
In Nigeria, somebody came and said, I want to bewitch Jesus. You saw that clip? You saw that? You saw it? Alifanya nini? Fivefold. Yes. Fivefold ministry. I mean, kanisa imejaa watu 100,000.
Aha.
Mtu ambaye anafuatwa dunia mzima.
Mm.
When somebody came to his church na akasema ya kwamba yeye ni mchawi wa Yesu, anataka kuroga. Akauliza, what are you saying? Repeat again. Fivefold. It was all over. It went viral, including in home, international media news.
Aha.
Amen.
Amen.
Lakini kuna kitu alimfanya, si yako bado.
Yes.
Because he was demonstrating, I mean, that is his character.
Aha.
He hates wickedness with total hatred.
Ah. Oh yes.
Amen.
Amen.
And that is the reason David was able to kill Goliath. Because the moment Goliath identified himself with wicked altars, the altar of Ekron, Oh my God.
Aha. Ah. Mm. Aha.
The altars of Philistine.
Ah.
The moment he cursed David, using the altars of Philistine, something arose in this young man.
Aha. Oh yes. Ah.
I hate wickedness.
Aha.
Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Amen.
Amen.
David, whether he is in prayer or even he is not in a prayer, there is a way he used to hate wickedness.
Amen.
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 And any place he detected wickedness, he knew how to address it because he hated wickedness.
Aha. Ah. Amen.
You cannot fight wickedness and yet you are part and parcel of the system of the wickedness.
Aha. Amen.
You must train your mind to hate sin.
Aha. Ah.
Train your mind to hate sin.
Aha. Oh yes.
Tengeneza akili yako.
Aha.
Chukia kitu chochote kinahusika na dhambi na kitu chochote kinahusika na watu waovu.
Ah. Amen.
Ayayayayaya.
Ay, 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 ay.
Amen.
Amen.
This man, he hated wickedness with total hatred.
Amen.
Let me tell you, kuna watu ambao they can never overcome devil.
Aha.
They cannot overcome witches.
Mm.
Because they are part and parcel of the system of the wicked.
Oh yes.
They are in ministry, they are doing all kind of stuffs of the wicked, from the wicked world.
Aha.
They are talking all kind of nonsense. They are communicating all kind of nasty things.
Aha.
Amen.
Amen.
And they purport to be telling the devil, get out. No, you cannot tell the devil, get out, as long as you are part and parcel of the demonic system.
Amen.
Oh.
Ah.
Amen.
Amen.
Ninakuombea kwa jina la Yesu.
Aha.
Chukia shetani, chukia kazi zake, chukia mashetani yake.
Oh yes. Aha. Ah.
Kama tuko pamoja sema yes.
Yes.
Amen.
Amen.
Number 5, the psalmist's prayer introduces to us a violent language, violent faith in the realm of the spirit. This man, he knew when to change tone when he is praying. He knew situations that he is going through
Aha.
are undressed using different tones and different languages.
Mm. Amen.
So this prayer introduced to us a very violent language in prayer, such that if somebody will be listening while you are praying, he will conclude easily that you are not even born again.
Aha. Ah.
Amen. It was so violent.
Amen.
The way this man is talking is very rude in the realm of the spirit. But he knows demons, they don't understand any other language but the language of violence.
Aha. Amen.
For the kingdom of God suffered violence, and the violent take it by force.
Aha. Ah. Ah.
I say the violent take it by force.
I receive. Aha. I receive it.
I don't know whether there's somebody here ambao unasema kuna vitu vyangu vilienda na nataka kuchukua.
Aha.
Sijui kama kuna mtu ako hapa anasema kuna vitu vyangu vilipotea.
Oh yes.
Kwetu nyumbani tulipoteza hii.
Aha.
Nilipokuwa nasoma nilipoteza hii laini.
Aha.
Nilipoteza hapa na pale. Sijui kama kuna mtu aina hiyo hapa. Kama hako hapa, let me tell you, you must learn the prayer of the psalmist to use violent language, to be rude in the spirit, to be hostile.
Aha. Amen. Amen. Aha. Ah.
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 Amen.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Sijui in the school of deliverance kama umewahi jua, the most stubborn demons, they will only come out when you apply violent language.
Aha.
Of course, there are some demons which are not violent. Amen.
Amen.
When we are worshiping, they will be arrested. Amen.
Amen.
Anaweza, utasikia kuru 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 huku chini. Hey, niwaachilie naenda. Anaweza kuru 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 huku chini.
Mm.
Amen.
Amen.
But the most violent demons, they cannot be undressed that time.
Aha. Oh yes.
They will wait for a violent language.
Mm. Aha.
Na ndio maana unaona hata wao wakati unaongea, hata wao wana gather violent language.
Aha.
Hatutoki.
Mm.
Hatutoki. We ni nani unatusumbua? Who are you? Because that is the language they understand.
Aha.
Ah.
Ah.
You people, I knew from the beginning.
Oh yes.
I'm talking to the wrong people today.
Right people.
Maybe somebody watching me across the nations of the world.
Aha.
You are trying to do deliverance.
Oh yes.
Then, who?
Mm.
Wewe ni nani? Wewe nani umekuja kututoa? Tumekuwa hapa miaka hiyo yote. Hata wewe tutakumaliza. We will arrest you. Because that is the language they know.
Oh yes.
So as you speak with the language that they know, you will understand one another.
Aha. Amen.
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 So the psalmist's prayer is introducing a very violent, rude language in the realm of the spirit.
Aha.
And some of believers, if they are not careful, they will never understand that.
Mm.
Amen.
Amen.
Some prayers, the tone you are using determines a lot, or is a factor to consider for any result in that prayer.
Aha.
The attitudes, the faith you are using, because we have so many types of faith, but this kind of faith is called violent faith.
Amen. Aha.
Amen.
Amen.
Ninaomba kwa jina la Yesu ukamate roho ya Daudi utembee nayo.
Aha. Amen.
Catherine, Minister Catherine Munyoti, neema ya Kristo ikutembelee sana.
Aha. Amen.
Maombi ya Daudi izalike ndani yako.
Amen.
Minister Christine Nzioka, pokea neema ya Kristo na upako.
Mm. Amen.
Deacon Pius, nasema wahuduma wanainuka raundi hii.
Ah. Amen.
Deacon Pius, mahali ulipo, pokea maombi ya Daudi ndani yako.
Aha. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Number 6, ama number 5. The psalmist's prayer places him in a realm of strange spiritual authority to handle strange demonic forces. The prayer of the psalmist places him in a place of strange, mysterious, unusual authority to address strange, mysterious, demonic forces.
Aha. Ah. Aha. Mm. Aha. Mm. Amen.
So the way he is talking, he is talking like there is very strange authority in him. And normal believers, they cannot understand that. Normal members of the church cannot understand that. Amen.
Amen.
He is portraying himself, I mean, he's using a strange, unusual authority to deal with unusual situations. So the language you use in prayer determines the authority that has been bestowed over your life.
Aha. Amen.
The attitude in your prayer.
Aha.
Oh, are you here, somebody?
Yes.
The way you talk in the prayer determines the authority that you have.
Aha. Amen.
Amen. Na hiyo ndio unaona kama kuna mtu uko hapa na maybe kuna siku ulifanya dhambi na ukaenda kuomba, maybe dhambi yoyote tu.
Amen.
Unapoanza kuomba unasikianga lugha yako sio vile ilikuanga mbeleni.
Aha.
But when you sanctify yourself, you fast and pray, unakutanga unafika mahali unasikia kukanyanga kwa meza juu.
Aha.
Amen.
Mm. Amen.
Uongeleshe shetani.
Aha.
Am I talking the truth? Am I talking the truth?
Yes. Yes.
Ukifunga siku ya kwanza, siku ya pili unajitakasa, unajitakasa. Kuna mahali unafikanga unasikia. Even when you are here in church, I mean, uko hapa na kuna watu 10 wako pale. Lakini unaomba ukipita, kuna kitu unataka, yani kuna authority hujui umetoa wapi. Amen.
Amen.
Unaweza pasulia hapo kwa watu ukiomba mpaka ukakona na uwapite tena hapo mpaka wanashindwa huyu.
Aha.
Kuna authority fulani uko nayo.
Ah.
Ah, you people, you people, you people, you people.
Oh, yes.
Amen.
Amen.
Sometimes wakati unaona tunaomba spiritual warfare na mtu anakaa hivi, ni dhambi, hana nguvu.
Aha.
Nguvu ndio hakuna.
Ah.
Amen.
Amen.
Lakini unaona mtu mwingine anakaa wazimu, haelewi kama hata tuko kanisani.
Aha.
Kwanza hata ni mgeni mara yake ya kwanza kukuja hapa. Alafu anapasua pasua, anaenda huko, anapasulia hapa, anapasua hapa. Yani this man is portraying a strange authority in the spirit, because he's dealing also with the strange mysterious powers.
Ah. Amen. Aha.
Karabagadaya.
Ah.
I pray for you in the name of Jesus.
Oh, yes.
May the Lord give you strange anointing to deal with unusual situations.
Amen. Aha.
Paul, the Bible says, God gave Paul unusual grace, unusual power, strange power, such that even his handkerchief he used to cast out devils.
Ah. Aha. Mm. Mm. Amen.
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 Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
I receive.
Glory to God.
Amen.
Number 7. The psalmist prayer, it sounds to have been programmed to first send a panic signal to the enemy. Amen.
Amen.
The psalmist prayer looks like it has been programmed. I mean, to send a very strong signal to the enemy, even before he begins to pray.
Aha.
Hiyo maneno vile anaongea. Sio kama umesikia mtu akiongea maneno, hakuna kitu amekufanyia.
Aha.
Unaanza kusikia upset kwa tumbo.
Aha.
Amen.
Amen.
Anaongea tu hivi, ni maneno tu anaongea, hakuna kitu amekufanyia. Kuna mazishi moja tulienda kitambo. Na the pastor huko alikuwa anafundisha kuhusu, alikuwa anaongea vitu mambo ya uchawi. Na sasa ilikuwa watu walikuwa wamekula kwanza na wamekuja sasa kuhubiriwa. Na yeye alikuwa anaongea kuhusu mahali alikuwa anahubiri kitambo na mtu ambaye alipatiwa chakula cha uchawi na alikuwa karibu akufe na akaletwa kwa kanisa yake.
Aha. Ah.
Amen.
Amen.
So alikuwa anatuelezea hiyo story. Hakuwa anaongea mambo yetu hapa, alikuwa anaongea story ya mtu alimuombea. Alikuwa amewekwa uzi kwa chakula na aliombewa mpaka sijui akafanya nini mpaka ikatoka.
Aha.
Lakini sisi tulikuwa hapo. Unajua akiongea hapa tulikuwa tunaangalia hapa vile tumekula.
Mm.
Akiendelea ulikuwa unasikia tumbo inaanza kucheza du. Amen.
Amen.
Du du du. Akiendelea unaona watu watano wanajipanga kwa choo, kuingia kwa choo.
Aha.
Tumbo zimeharibika automatically. Amen.
Ah. Amen.
Kitambo amalize watu wengine wakaanza kwenda kwa msitu karibu hapo. Amen.
Amen.
No, hakuwa anaongea kutuhusu, alikuwa anaongea kuhusu mtu mwingine.
Aha.
Alikuwa anaombea.
Mm.
Kuna maneno huwa yanapangwa yanaweka panic katika anga za mashetani.
Ah. Aha. Amen.
Na ni vizuri unapoitwa kuhubiri kama crusade uelewe kuongea maneno ambayo inatuma signal katika ulimwengu wa rohoni.
Aha. Oh yes.
So maneno haya ya Daudi anapoomba kuna kitu inatuonyesha hata yule anaombewa hiyo maombi.
Aha.
Can you imagine akisikia hiyo maombi? Peperusha yeye kama upepo, njia yake ikuwe na utelezi, afuatwe na malaika.
Aha. Ah.
Hata yeye akisikia huyo mtu kama anakaa mlolongo na asikie ukiomba hivyo, atakaa mlolongo tena? Si atahama?
Hapana. Yes.
Kwanza akiteleza kwa mbavu tu hivi, atajua ni ile maombi.
Aha.
Alisema ateleze, njia yake ikuwe na utelezi.
Ah. Ah.
Amen.
Amen.
Njia yake ikuwe na giza,
Aha.
atoloke akifuatwa na malaika.
Ah.
Kitu chochote atakiona atajua ni malaika anakimbiza yeye.
Oh yes.
Akiachwa na matatu atasema wale malaika yule jamaa alituma ndio hao wanafanya ni wachwa na matatu.
Aha.
Akigombanishwa kazini, ile maombi ya huyu mtu inanisumbua.
Ah. Ah.
So this kind of words is kind of they were framed to bring panic to the enemy.
Amen.
And you see in the battle, whoever panics first is defeated. In a football match, any team that will panic first, itatingwa magoli.
Aha.
Amen.
Amen.
Any enemy you are confronting, whoever will panic first, panicking is a sign of defeat.
Aha. Amen.
Hey.
Ah.
Glory to God.
Amen.
I say glory to God. Na ndio maana Goliathi alipokuwa anaongea na Daudi, walipitanisha maneno ya kufanya kila mtu apanic.
Amen. Aha.
Apanic. Naye Daudi akiambiwa leo nitakuua, hata yeye anasema na wewe nitakuua. Maana wanangojea nani atapaniki wa kwanza.
Aha.
Ukipaniki ukiwa na Mungu umeshindwa.
Ah.
Hallelujah.
Amen.
So this kind of words, you need to understand when you are dealing with a situation. You sit down. You pick the strongest terms in the realm of the spirit.
Aha.
The strongest term in spiritual warfare.
Oh yes.
Then come and use them against the enemy.
Aha. Ah.
Amen.
Amen.
I pray for you in the name of Jesus Christ that the grace that David carried, it will come over your life in the name of Jesus.
Oh yes. Aha. Amen.
Minister Faith Mwikali, pokea hii neema.
Kwa sababu ya sadaka yako.
Aha.
Maombi ya Daudi izalike ndani yako.
Amen.
Minister Eunice Gladys Eunice Muongo.
Aha.
Pokea mafuta mambichi kwa jina la Yesu.
Amen.
Minister Catherine Maingi, kwa sababu ya sadaka yako, pokea upako wa maombi ya Daudi.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
And maybe the last thing we can see in this prayer of David is that the psalmist's prayer, it had a lot of spiritual aggressiveness. I don't know what is aggressiveness in Kiswahili. Aggressiveness. Hasira. Hasira ama msukumo. Msukumo usio wa kawaida. Maombi ya huyu mtu ilionekana kama iko na hasira ndani, na hiyo hasira iko na msukumo mwingi sana, unasukuma hiyo hasira. Amen.
Amen.
Kuna maombi utaomba kulingana, kuna maombi utapata matokeo kulingana na ile msukumo uko nayo. Unaona imerekodiwa, I mean a whole chapter. Chapter mzima. Ni mtu tu anaongea. Alikaa chini akaandika maombi. Haya ni maombi yaliandikwa, haikusikika kwanza akiongea, ni maombi aliandika mwenyewe.
Aha.
Na ni yeye aliandika mwenyewe. Amen.
Amen.
So mpaka aandike maombi chapter mzima. Na wewe unashindwa kusoma paragraph moja ya Biblia, paragraph moja ya kitabu nimekuandikia, unashindwa kusoma. Huyu ameandika the whole chapter. That means there was, I mean, spirit that was pushing him.
Aha.
Amen.
Amen.
I pray for you in the name of Jesus Christ.
Oh yes.
Neema ikutoshe siku ya leo.
Amen.
David Jones, God bless you because of your seed on this altar. I decree and declare the prayer of David will be born in your life.
Amen.
Maybe kwa wale wamekuja tukiwa tumeendelea, tunasoma kitabu cha Psalms 35 na tunamaliza sasa, lakini nikupatie baadhi ya maombi yale ambayo tumeyaona alipokuwa anasoma. Prayer point number 1. Daudi alisema, contend with those who contend with me. Father, contend with anybody contending with me.
Amen.
Compete with anyone competing with me. Amen.
Amen.
Hey, alisema fight those who are fighting me. Hiyo ndio anaanzia maombi hapo. Hapo ndio anaanzia. Ni kumaanisha huyu mtu alijipanga kabla hajaenda kuomba. Hapo ndio anaanza maombi. God, contend with those who are contending with me. Fight those who are fighting me. Can you imagine? That is where you are opening sentence in prayer. You are opening words in prayer. Kama unaanzia hivyo utamaliza namna gani?
Aha.
God, fight those who are fighting me. God, contend with those who are contending with me. Na unaanzia hapo. Hapo ndio unaanza. Kama unaanzia hapo, si ukimaliza mapepo yote yatahama Nairobi. Amen.
Amen.
So hiyo ndio maombi yake. Number 2, anasema arise, O God, and pursue those who are pursuing me. That is the second point. Arise and pursue those who are pursuing me. Hey. Unajua mimi nafanya kuhubiri, lakini ninataja vile alitaja, nasikia hapa kumebadilika.
Amen.
Ni vile mimi sasa wako na kiburi, hata makofi ya Yesu hawezi wakapiga.
Hallelujah.
Too much pride. Dangerous. Kama ningekuwa na members hapa wale wanakuja, ungesikia wangekuwa wanasema bring it on, man of God, I receive. Even me, I'm feeling the way you are feeling, I'm feeling it.
Aha.
But because you know 1, 2, 3, now it limits you. Amen.
Amen.
So this man is praying and he's saying, oh God, arise and pursue. This man is pursuing me, pursue him.
Oh yes.
This man is pursuing, pursue him. This situation is pursue it.
Amen.
Hey. Na hiyo ndio maombi number 3. Kama hiyo ndio maombi ya tatu ambayo anaomba, unaona akimaliza kutakuwa namna gani? Can I help somebody here?
Yes.
Do you want to see God?
Yes.
How many wants to see God in their life? Do you know how to take instructions? Can you take instruction?
Yes.
How many can take instructions here? Okay, listen to me.
You said you want to see God.
Yes.
Okay, maybe I repeat again. How many wants to see God this month of June? Take these instructions.
Aha.
Pray with the Psalms 35.
Amen.
I mean, almost every day.
Aha.
If possible.
Mm.
Copy that prayer on your phone.
Aha.
Copy that prayer everywhere.
Aha.
Amen.
Amen.
If possible now, go and analyze those prayer points the way I'm telling you.
Aha.
Analyze those prayer points. Pick the prayer points on the Psalms 35.
Oh yes.
Then intercede this month.
Ah.
Pray using this prayer.
Oh yes.
Before you finish this month, you will see results in your life.
Aha. Oh yes.
Goliath will be down.
Aha.
Goliath opposing you, dealing with your finances.
Oh yes. Aha.
Goliath in your ministry.
Ah.
Goliath is in your career.
Oh my.
Goliath in your marriage.
Oh yes.
Will die. Yeah.
Amen.
Psalms 35.
Aha.
Go and pick the prayer points. If you have no understanding of picking the prayer points, pray with the Bible.
Mm.
Just read the way it is.
Amen.
God, fight those who are fighting me.
Aha.
Spend 10 minutes praying that.
Ah.
God, pursue those who are pursuing me.
Ah.
Spend 10 minutes praying that.
Ah.
Speak with other tongues there.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Another prayer point we are seeing in that Psalms 35. It is, oh God, disgrace and ashame those who seek my soul.
Aha.
Disgrace, ashame.
Mm. Oh yes.
Disgrace, karabagadagada.
Aha.
Ashame those who are fighting my soul, those who are fighting my life, those who are against my soul.
Ah. Amen. Aha. Oh yes.
My Father, ashame them.
Ah. Amen.
Give them disgrace.
Aha.
Hey, karabagadayalaba.
Ah.
Amen.
Amen.
Number 5, David is talking to angels. Angel, pursue the wicked.
Mm.
Let their ways be slippery as an angel of the Lord pursue them.
Amen.
Hai, hata huyu mtu ananishangaza, alikuwa anafikiria nini? Unajua malaika akikufuata hata kusiwe na njia inateleza, si atakushika.
Oh yes.
Come on, talk to me.
Ah.
Malaika akifuata mtu, I mean malaika anakufuata hata ukue kwa ndege, hata ukue kwa nini ile inaweza ikatembea, hata kwa kuwa kwa upepo, si malaika atakushika.
Aha. Ah. Oh yes. Ah. Ndio.
Then this man first anasema, let your ways be slippery.
Aha.
Then the angel of the Lord pursue you.
Ah.
I mean, this man is complicating the ways of the enemy.
Aha.
And you see, he is understanding what happened during the time of Moses.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Wakati wanajeshi wa Misri walikuwa wanawafuata Waisraeli, malaika walianza kutoa magurudumu ya makasha ya gari za Wamisri, alafu maji ikawasoba.
Mm. Ah. Aha.
Amen.
Oh yes. Amen.
I want to decree and declare Psalm 35 will produce your miracle this month of June.
Aha. Oh yes. Amen. Amen.
I say Psalm 35 will produce a major breakthrough this month of June for you.
Aha. Aha. Amen.
If you are ready, shout, I receive.
I receive.
Shout, I receive.
I receive.
Amen.
Amen.
There's another dangerous prayer this man is releasing. Oh God, let ruin overtake my enemies. Let ruin. Wacha uovu, wacha maangamizi iwashike na iwapite maadui zangu.
Aha.
Iwashike na iwapite. Let ruin overtake my enemies.
Amen. Ah. Aha.
Hai.
Mm.
Wacha maovu yashike maadui zangu na iwapite.
Amen.
Yaani ikwe hata wakitoroka watakuta maovu mbele yao.
Aha.
Ha. Aya, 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 aya.
Ah.
Glory to God. I say glory to God.
Amen. Amen.
Kuna mahali hapo pengine niliona maombi ingine ilinishangaza tu hapo katika hiyo Psalms 35 verse 1 to 28. Anasema, let my enemies be like grass on top, on housetops, which wither before it grows. Hey. Iko hapo Psalms 35 utaiona. Anasema, let my enemies be like grass on the housetops that withers before it grows. This is a man who knows how to plan, how to pray. Amen.
Amen.
Because of time, hata sijui nitakuambia nini na niwache nini. God bless you, Pastor Israel, because of your offering. May the anointing of God speak mightily and powerfully over your life this morning in Jesus' name.
Amen.
Pokea roho ya Daudi kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema pokea roho ya Daudi kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea roho ya Daudi kwa jina la Yesu.
Amen.
God bless you, Pastor Victor Daniel, all the way from Taveta. May the anointing of God, because of your offering, may the anointing of God come upon you mightily and powerfully.
Amen.
You see, this service is very huge. It's very big. Amen.
Amen.
If this service will not change you, I don't know what will ever change your life. Kama ibada za wahuduma haitakubadilisha, sijui kama kuna kitu kingine inaweza ikakubadilisha. Amen.
Amen.
Kuna mahali anasema, na hiyo ndio nitamalizia, lakini amesema nyingi. Daudi anasema hivi, make the loins of my enemy shake continuously. Hai. Inunu syalikila pamboyani.
Aha.
Inunu sya mondo syalikila pamboyani. Mpaka nesa kwasya kindu kini chau. Pia nuna koma na mongo na inunu sika nitu inunu. Kumbe ni mboya ya da. Hai.
Aha.
Nimekuambia ile ugumu kabisa ya kuhubiria wahuduma ndio hiyo. Hata hawajuangi mahali Mungu wako, hawajui mahali pa kupiga makofi, hakuna kitu wanajua. Wanakuanga tu hapo tu.
Oh yes.
Hiyo ndio dangerous ya kuwa mhuduma. Ukiwa mhuduma unaweza kwamia hapo na mtu mwingine ambaye si mhuduma akupite kabisa.
Amen.
You don't even sense when God is moving. You know me, I normally sense. Even somebody else, even when somebody is singing here, I will sense when God is here. I will sense when, even when somebody is ministering lunch hours. Amen.
Amen.
I will sense when God is around. Glory to God.
Amen.
Daudi anasema, let the loins of my enemies. Hai. Mwezi mboyesu, mboyesu yenda mundu mukoma. Amen. Hiyo maombi inataka mtu amekomaa. Can you hear that?
Ah.
Let the loins of my enemies shake continuously.
Aha.
Continuously.
Ah.
Ay, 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 ay. Because you are not understanding what I'm saying. Please stand up on your feet. Stand up on your feet. I'm just feeling like we are in different, different worlds. I want you to pray this prayer. My Father, my God.
My Father, my God.
My Father, my God.
My Father, my God.
Anoint me to pray. Psalms 35.
Psalms 35.
In the name of Jesus.
The name of Jesus.
This month of June.
This month of June.
My Father, my God.
My Father, my God.
Anoint me.
Anoint me.
To pray.
To pray.
Psalms 35.
Psalms 35.
This month of June.
This month of June.
My Father.
My Father.
My Lord.
My God.
My Redeemer.
My Redeemer.
Anoint me to pray.
Anoint Psalms 35.
Psalms 35. This month of June.
This month of June.
Receive that anointing.
I receive.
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 Receive that anointing.
Amen.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ninapotoa sadaka yangu.
Ninapotoa sadaka yangu.
Tarehe 1.
Tarehe 1.
Mwezi wa Juni.
Mwezi wa Juni.
Ninapokea nguvu.
Napokea nguvu.
Na neema.
Na neema.
Ya kuomba.
Ya kuomba.
Maombi ya Daudi.
Maombi ya Daudi.
Sema amen.
Amen.
Leta sadaka yako hapa. Mungu akubariki sana. God bless you wale ambao mko online. Weka sadaka yako hapo, useme ninapokea maombi ya Daudi. Can you speak with other tongues unapotoa hiyo sadaka? Rapaso kayanda labagadia. Can you speak with other tongues?
Rebakonta ya laboze andelebo. Rihanda labosa kata ya lama. Rihandelebosi anda la baba babosa ya. Rebakota ya la mama bosi andelema. Rekata ya la mama bosi andalama. Rekata ya la mama mama. Rihandelebosi andelema. Rekata ta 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 bo. Rihanda la mama mama bosa ya. Ripakota ya la mama mama. Rehandelebosi andalama. Mekata ya la baba bo. Rebosa kata ya la
Ramasoko ya laba. In the name of God bless you.
Jesus.
We are coming 10 a.m. for another section and 11:30. We love you, good people. God bless you. Minister Jedidah, because of your offering. Minister Elizabeth Kateto, because of your offering. May the anointing of God come upon you powerfully and mightily. Thank you for watching this program. It has been Minister Service. Make sure next Sunday you tune the same time, the same channel, and God is going to bless you. Your month of June is blessed in Jesus' name. Can you appreciate our viewers all over the world?
Hallelujah.
Bye bye for now.